Licha ya jahazi la mradi huu wa maji utakaogharimu kima cha shilingi bilioni 6.8 kung'oa nanga, hisia kali zinaendelea kuibuka huku kila kukicha viongozi wanaibuka na hofu ya kuwakosesha maji wakazi wa eneo hili. Wabunge wa kaunti ya Murang'a sasa wamevunja kimya chao kwa kusema kuwa hamasisho zaidi linahitajika kutoka kwa wataalamu kabla yao kuidhinisha mradi huu kikamilifu.
People to be told the truth, for Kenyans to know the truth, because we do not want to politicize things, but it's good to put things in the proper perspective.
Wakikosa kufichua iwapo wanaunga mkono au kupinga mradi huu, wanadai kuwa lazima wakazi wa Murang'a wafaidike kwanza kabla ya maeneo mengine.
First and foremost, the people of Kiharu should get enough water. Each and every homestead in my constituency and also the larger Murang'a region should have water.
Yes, because it's a natural resource for Kenyans and we must enjoy it together. But again, we must, as we bequeath this water to Nairobi, we must make sure that all residents of Murang'a have been given water.
Kwa upande wao, viongozi wa upinzani wamezidi kupinga kuendelezwa kwa mradi huu, wakidai kuwa baadhi ya viongozi serikalini wanatumia mradi huo kwa manufaa yao binafsi.
And even if they try to bring that water in Nairobi, it will never be enough, because we know there are cities which are being constructed in Ruiru which are owned by politicians. And actually they want to take the water there.
Sasa wanatoa wito kwa Benki ya Dunia, mdhamini mkuu wa mradi huo, kusitisha ujenzi hadi pale minong'ono inayozingira mradi huu itatatuliwa.
Both the World Bank and this government obey the law and undertake the processes that are required under particularly the environmental statutes.
Ni mradi ambao unaonekana kuwaacha viongozi wa Murang'a katika njia panda, wasijue wataupinga kuonekana kuunga mkono upinzani ama wataunga mkono kuonekana kukandamiza wananchi. Huku haya yakijiri, mradi unaendelezwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.